Leo Julai 11 dunia inaadhimisha siku ya idadi ya watu duniani, siku ambayo ilianzishwa mahususi mwaka 1989 na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa ili kuangazia zaidi masuala muhimu ambayo yanaangazia ongezeko la watu, na hii yote ni kuona uwiano kati ya ongezeko la watu ambao linakuwepo katika eneo husika pamoja na rasilimali ambazo zilizopo katika kuleta huo uwiano. Yapo mataifa ambayo tumeshuhudia wakifanya jitihada za kuhamasisha wananchi wake kuongezeka kwa idadi, lakini yapo pia mataifa ambayo yamekuwa yakifanya kupunguza idadi ya watu. Yote haya yanamaanisha nini na kwa taifa letu hapa nchini nini ambacho kinaangaziwa? Ni miongoni mwa yale ambayo tunajadili hapa, na tumemwalika Dr. Francis Mbwilo kutoka UMATI na atatueleza zaidi kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi pamoja na malezi bora akiwa katika studio zetu za Dodoma. Habari za hapo Dr. Mbwilo, na karibu sana.
Asante sana, na kama ulivyonitambulisha, naitwa Dr. Francis Andrew Mbwilo kutoka taasisi ya UMATI mkoani Dodoma.
Asante sana, karibu sana. Na hapa studioni Dar es Salaam tunaye Ally Mkimo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Karibu sana Ali.
Shukran sana Frida.
Tuko pia na Rehema Awadhi ambaye ni mtaalam wa masuala ya sosholojia, kwa sababu tunapozungumzia watu tunazungumza pia mitazamo ya kijamii kuhusiana na familia na mengi. Karibu sana Rehema.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Na pengine tuanzie kwako Dr. Mbwilo kupata zaidi kufahamu ni upi umuhimu wa taifa kama Tanzania kuadhimisha siku hii na kupata uelewa zaidi kuhusiana na masuala ya idadi ya watu nchini.
Asante sana na nipende kulipokea swali lako kwa maana kwamba tuna umuhimu zaidi wa kurespond kama taifa kuadhimisha hii siku idadi ya watu, kuona tunaelekea wapi kama nchi inayoendelea. Kwa maana kwamba tukiangalia dhana kubwa ya uzazi ndiyo inayopelekea tathmini nzima ya idadi ya watu duniani. Tukizungumza leo kwa takwimu za Tanzania Demographic Health Survey, tunazungumza kwamba total fertility rate, kana kwamba uwiano wa mwanamke kupata mtoto aliyekuwa takriban miaka 15 mpaka 45 kwa Tanzania imekuwa ni 4.8. Lakini tukizungumza life expectancy, makadirio ya umri wa kuishi kwa Mtanzania imekuwa miaka 66. Lakini vivyo hivyo tunazungumza kana kwamba takwimu za idadi ya watu kutokana na sensa mwaka 2022 inazungumza kana kwamba tu Tanzania tuko takriban milioni 61.7, ambapo inakadiriwa kuwa na ongezeko la 3% kila mwaka. Kwa hiyo tunategemea kuwa kupanga mipango ya kiuchumi, kiafya, tukiangalia kana kwamba baada ya miaka 10 ijayo pengine tunaweza tukafikia kuwa na Watanzania milioni 78 mpaka 80. Kwa hiyo kama serikali tunabidi tuandae sera ambazo zinaweza kuwa stahimilivu kwa kiuchumi, kiafya, lakini pia je, tujipime tunaweza tukahimili ongezeko hili la watu, kwa sababu tunapofikia ongezeko la watu linapoongezeka haimaanishi rasilimali zinaongezeka, rasilimali ni zile zile. Landscape kwa maana ya ardhi ni ile ile. Je, tunaweza tukadhibiti kiwango cha ongezeko la watu kwa namna ipi? Lakini sisi kama UMATI ambao tunawafikia jamii kwa maana ya huduma ya afya ya uzazi, nafasi yetu tuna jukumu lipi sasa? Kwa sababu tukiangalia pregnancy rate ya vijana kwa maana ya miaka 15 mpaka 19 ni 22%. Kwa hiyo sasa hawa ndio wanao contribute kwenye population kubwa ya inayotazamiwa hiyo ya 3% kila mwaka.
Na Naam, Dokta, tutarejea hapo kufahamu kuhusiana na hilo, na umegusia hapo kuhusiana na ongezeko la watu pamoja na rasilimali kusalia vile vile.
Na yeye amezungumza upande wa afya. Sasa hapa kuna mchumi, kuna msosiolojia.
Sasa kiuchumi kwanza, pale ambapo rasilimali zinasalia vile vile na idadi ya watu inaweza kuongezeka ama ikapungua. Lakini kwa hapa nchini tunaona ongezeko hata kutokana na sensa ambayo ilifanyika 2022. Kunakuwa na athari zozote kiuchumi?
Athari zipo. Unajua, ukizungumzia dhana ya idadi ya watu na ukuaji wa uchumi, kwanza inategemea, je, nguvu kazi ulionayo yenyewe tunasema ni ile inayozalisha kiuchumi. Kama ukiwa na nguvu kazi, World Bank wameainisha, wametanabaisha kwamba kutokea miaka 15 hadi 64, hiyo ndio working group, ile working age group. Kwa hiyo tuna imani kwamba hiyo ndio nguvu kazi kutoka 15 hadi 64. Ina maana walio chini ya miaka 15 na walio juu ya miaka 64, hawa ni watu ambao hawazalishi kiuchumi. Kwa hiyo wanaweza kuwa na nguvu kazi kubwa, lakini je, wale watu ni umri wao ni umri wa kufanya kazi? Hii ndio changamoto ambayo inaweza ikawepo. Sasa rasilimali zikiwa chache, alafu nguvu kazi uliyokuwa nayo haizalishi kiuchumi, ina maana dependence ratio inakuwa kubwa, utegemezi unakuwa ni mkubwa. Na wakati nafuatilia tafiti mbalimbali kwa Tanzania, dependence ratio ni zaidi ya asilimia 86, kwa maana kwenye watu 100, 86 ni tegemezi, na dependence ratio ya duniani kote
Kwa hiyo 14 pekee ndio ambao wanaweza kuwahudumia wale 84.
sahihi kabisa, kwa maana kwamba kwenye watu 14, kwenye watu 100, watu 14 wao hawana utegemezi. Na dependence ratio ya Afrika kwa ujumla ni zaidi ya asilimia 78, na maana kwenye watu 100, watu 78 Afrika wana utegemezi, tofauti na Marekani ambayo ina zaidi ya asilimia 53, yani kwenye watu 100 watu 53 ndio wenye utegemezi. Kwa hiyo unaona kwenye nchi zinazoendelea dependence ratio inakuwa ni kubwa sana, na hii changamoto ipo Afrika kote. Inatokana na rasilimali kuwa chache, lakini idadi ya watu kuongezeka. Ndio maana wakati mwingine hata Benki ya Dunia huwa inaonya kwamba ukuaji wa pato la taifa unaweza kuminywa na idadi ya watu kadri ambavyo imekuwa ikiongezeka, kwa sababu kigawe cha GDP per capita, pato la mtu mmoja mmoja, ni idadi ya watu. Utachukua pato la taifa utagawa kwa idadi ya watu. Sasa mkiwa wengi, hiyo GDP per capita inanyonywa na kuwa ndogo, kwa hiyo mnajikuta mnapitia kwenye changamoto. Lakini pia kumbuka, kwenye mizania tu ya ugavi wa bidhaa zikiwa chache na uhitaji ukawa mkubwa na watu wakawa wengi, bei za bidhaa zitapanda. Kwa hiyo kama inatokea tuna uhitaji mkubwa wa bidhaa kwa sababu tuko wengi, kumbuka kinachokwenda kutokea, bei ya zile bidhaa zitapanda. Ikifika wakati mnakuwa wengi sana, bei ya ardhi haitashikika, lakini pia bei ya bidhaa mbalimbali ambazo zinahitaji muhimu na zenyewe inakuwa changamoto. Lakini wakati huo unahitaji wewe uwe na fedha ya kwenda kuhudumia maeneo mbalimbali. Kuna makundi ya watu wawili ambao watakuhitaji uwe na fedha sana kuwahudumia. Ukiwa una population ya watoto wengi, inabidi uwekeze sana kwenye sekta ya afya, na ukiwa una population ya wazee wengi, inabidi uwekeze sana kwenye sekta ya afya. Hawa wanahitaji care sana. Lakini pia population inamaanisha infant mortality mmeipunguza pia, mnaweza mkujipongeza kwenye hilo, japo changamoto yake
Lakini
Kuna kitu mimi
iko hapo.
vipi kwa ngazi ya familia?
nitaka nisaidie Mkimo, umezungumza kuhusiana na utegemezi. Sasa hoja ni kuongezeka kwa watu ama kupunguza utegemezi inaweza ika na mashiko zaidi. Yaani kwamba hata watu wakiongezeka kiasi gani, lakini ukipunguza idadi ya wategemezi, hoja ya kuongezeka kwa watu inaweza isiwe na mashaka, isilete shida.
Ndio maana Richard, swali la tuwe wengi au tuwe wachache halijawahi kuwa na majibu sahihi, kwa sababu mnaweza mkawa wengi lakini mna mazingira mazuri ya kiuchumi, mmejiandaa vilivyo kiuchumi, mnaweza mkasonga. Mkiwa na population ambayo yenyewe ina ujuzi sahihi, tunasema yenyewe ni nguvu kazi kubwa ambayo inazalisha zaidi kiuchumi na ina uwezo wa kusongesha shughuli za uchumi, inaweza isiwe changamoto. Lakini mkiwa mna nguvu kazi ambayo sehemu kubwa haizalishi kiuchumi, tegemea kuipata hiyo dependence ratio kuongezeka. Kwa hiyo hoja si utegemezi kuwepo, hiyo sahihi kabisa. Hoja hapa ni namna gani tunawezesha hao walio wengi kuweza kusonga mbele kiuchumi. Unajua dhana ya uchumi ilivyokaa, tunasema resources zipo scarce, rasilimali ni chache. Kama zingekuwa zinatosha tusingejadili uchumi leo hii. Rasilimali zimekuwa ni chache, inabidi uzipeleke kwenye maeneo husika. Sasa changamoto inayotokea ni kwamba uchache wa rasilimali unasababisha changamoto za aina hiyo, kwamba unajikuta wengine wanakuwa tegemezi kutokana na idadi kubwa ya watu ambayo mko nayo. Lakini hatukatai kusema kwamba idadi kubwa ya watu pia na faida yake, ni moja kati ya sources za masoko.
Sasa
Asante Ali. Sasa kauli mbiu ya mwaka huu yenyewe inasema zaidi kuwezesha vijana kujenga familia wanazotaka katika ulimwengu wenye haki pamoja na matumaini. Na kwako pia Rehema, katika hili kijamii zaidi
Ndio.
tunaona changamoto gani?
Aha, sawa. Kwanza ukirudia tu wenyewe kauli mbiu unaona inaongea zaidi kuhusiana na vijana. Kwa nini? Kwa sababu kama tunazungumzia watu wa kuanzia miaka 14 mpaka 65, hapo asilimia kubwa kundi ambalo limewekwa kama taifa linatakiwa liitegemee ni vijana. Ina maana vijana wenyewe kwamba kwa nini watengeneze familia ambazo wanazihitaji katika dunia yenye haki na matumaini. Ina maana kwa nini kuwepo na matumaini kwamba kama tunajua kabisa kwamba rasilimali tulizonazo hazitatosha idadi ya watu, ina maana kutengeneza naweza nikasema mifumo endelevu ya kwamba hivyo vitu tunavyovitumia viweze kuendelea. Kama ni ajira, tuhakikishe kwamba kama leo hii kwamba wanaozalisha ni asilimia 14, wakati Tanzania asilimia ya vijana ni kubwa kuliko wazee, ina maana kuna kundi kubwa la vijana ambao hawazalishi. Hawazalishi kwa namna gani? Ni kwamba hawaingizi pato kwenye taifa, ndio maana bado tunaonekana kwamba wanategemea. Kwa hiyo katika jamii kwamba kama familia tunazo vijana ambazo wanashawishiwa kutengeneza, ni familia ambazo wataweza kuzimudu na kuweza kutengeneza mazingira ya usawa na matumaini kwamba huyu mwanangu akisoma kesho ataenda kufanya kazi hapa. Ndio maana kwamba kuna mifumo mingi ama magoli yale ya nani zile SDGs kwamba zinasema kwamba malengo ya dunia endelevu kwamba kuwepo na rasilimali. Sasa hivi unaweza kusijui kuna blue economy, kuna green economy, vyote hivyo vinawekwa kwamba zamani labda kwa nyuma ilikuwa ni vitu ambavyo haviongelewi, lakini sasa hivi vinaongelewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile ni opportunity ambazo zitakuja kuweza kusaidia taifa la baadaye, kwamba eneo lililopo ni lile lile. Je, tutawezaje kutumia eneo lile lile lililopo kuweza kuhudumia? Kwa sababu idadi ya watu inaendelea kuongezeka na haipungui. Ina maana lazima kama nchi kuwepo na mikakati ya kuweza kusaidia taifa kuweza kuendelea mbele.
Nimeangalia kauli mbiu hapa kwamba kuwezesha vijana kujenga familia wanazotaka.
Ndio.
Nikiishia tu hapo kwa maana kwamba vijana wanaendelea kuhamasishwa kuendelea pengine kuongezeka zaidi ama kuzaa zaidi, si ndio? Sasa wakati huo pia tunazungumza kwamba kuongezeka kwa watu duniani upande mwingine ni kama pia kunaleta kashikashi ama kwa sababu rasilimali ni chache, sababu watu wanaongezeka. Kuna sababu ya pengine kutoa elimu ya namna gani ya kupunguza watu kuzaliana?
Aha. Sawa. Kwa nini naweza kusema kwamba wamesema kijana aweze kutengeneza familia anayotaka? Haimaanishi moja kwa moja kwamba vijana wanashauriwa wazae zaidi. Hapana, lakini mfano tukiangalia tu mfumo halisi wa elimu ambayo unamtarajia mtu kwamba aanze shule ya msingi, sekondari mpaka chuo. Akimaliza chuo kwamba pale ndo anaruhusiwa kuzaa kwa jinsi jamii inavyofikiria kwamba ukimaliza chuo unatafuta kazi, unatakiwa kuzaa. Yule mtu mpaka amalize chuo umri wake tayari umesogea. Hatutegemei yule mtu kwamba anaweza akazaa watoto 6 au 7. Sijui umenielewa mpaka hapo. Kwamba tunategemea yule mtu anaweza akazaa watoto 2 au 3 tu. Lakini kwamba mtu ambaye labda elimu ingekuwa inaishia darasa la 7, fikiria darasa la 7 mfano anamaliza na miaka 16 mpaka aje afike 64. Ni kwamba kama idadi, kama akiwa ameolewa, ina maana idadi ya watoto itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kwanza naweza kusema mfumo tu wa elimu peke yake unaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine kumfanya huyu kijana kuamua kwamba lini azae na lini apate watoto na watoto wangapi azae, ili aweze kufanya nini, kuweze kuamudu. Kwa sababu kuwa na watoto wengi pia inahitaji wewe uwepo na kipato ambacho kinaweza kuwahudumia watoto.
Sawa sawa. Sasa Dr. Francis, tumezungumza hapa kuhusiana na kuongezeka kwa watu, na nyinyi kama Chama cha Uzazi na Malezi Bora mnafanya nini ili kuhakikisha idadi ya watu ambao ni tegemezi inapungua?
Sawa sawa kabisa. Na naomba ni relate na mchumi ameongea vizuri sana, nimependa mchango wake kwa ujumla, kwa maana ya kwamba kitu ambacho tunakipima katika uzalishaji ni tunasema demographic dividend, kana kwamba mnaweza mkawa wengi sawa, lakini katika hao wengi tunategemea wazalishaji wawe ni wengi zaidi, hiyo haina shida. Lakini kupitia Benki ya Dunia, World Bank, Senior Health Specialist Bwana Shozo Suzuki alicho recommend ili gani, namna gani ya kufanya ni kana kwamba lazima tuongeze elimu na huduma ya afya ya uzazi hususan kwa vijana, kwa sababu tunategemea kwamba kiafya, Shirika la Afya Duniani WHO linamtambua kijana ni kuanzia miaka 10 mpaka 24.
Lakini pia tafiti zinasema kwamba kijana wa miaka 15 mpaka miaka 19 akipata mtoto akiwa katika umri huo, huyu anakadiriwa kupata watoto 6 mpaka 8 kama hatatumia njia yoyote ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo watoto 6 mpaka 8 anakadiriwa kuwapata. Sasa huyu mtu asipotumia njia ya uzazi wa mpango anaweza akapata watoto mpaka hata 10 na kuendelea. Sasa ndio maana sisi kama Chama cha Uzazi na Malezi Bora katika misheni yetu ni kuwafikia vijana, lakini pia kuwafikia jamii isiyofikika kiurahisi, kuwapa huduma, elimu juu ya afya ya uzazi. Kwa maana kwamba kama World Bank walivyosema kana kwamba vijana wafikiwe na huduma ya uzazi kwa maana ya uzazi wa mpango, lakini pia na elimu. Na naomba niwajulishe kitu kimoja kana kwamba uzazi wa mpango si maalum kumzuia mtu kuzaa. Sio maana kumzuia mtu kuzaa, ila ni kuzaa mtoto ambaye unaweza ukamlea na kumhudumia kwa maana ya chakula, mavazi, malazi pamoja na mahitaji mengine ya muhimu zaidi hususan elimu. Kwa hiyo vijana hawa wanapoambiwa kwamba you are free to make a family, it doesn't mean kwamba, haimaanishi kana kwamba ukishafika umri wa barehe sasa anza kutengeneza familia. Lakini kuna mahitaji muhimu ambayo inabidi uwe nayo. Mfano, sisi kama Chama cha Uzazi na Malezi Bora tunawaambia vijana inabidi uwe na stable income, yani kwa maana kwamba kipato ambacho kipato himilivu, yani ambacho kama ni mfanyabiashara, mjasiriamali kwa mshahara, lakini kipato himilivu ambacho kinaweza kikalea familia kwa muda huo. Lakini pia muda, una muda wa malezi. Lakini jambo la tatu zaidi ni kana kwa naam.
Kwa hiyo hoja ya msingi hapo ni namna gani ya kudhibiti ama kuwapa elimu ya kutosha vijana kutambua ni wakati gani hasa wa kupata watoto, sio?
Ndio, hapo ndio hoja ya msingi iliyopo, kama ni wakati gani wao wajue sasa huu ni wakati sahihi wa mimi kupata kuanza familia.
Kwa hiyo
Na hata kama nikianza familia, naam.
unamaanisha kwamba mimba za utotoni zina athari kwenye hili.
Mimba za utotoni zina athari kubwa sana, kwa maana kwamba kwanza ndizo zinazo pregnancy rate, adolescent pregnancy rate ndio inayochangia 22% ya population growth. Na kama unakumbuka hapo awali nimekwambia kuna kitu kinaitwa population boom, kana kwamba huyu mtoto kijana wa miaka 16, 15 akipata mtoto huyu tunategemea kwamba atatuletea watoto zaidi ya 6 mpaka 8 kama hatatumia njia yote ya uzazi wa mpango. Yes. Kwa hiyo sasa tupo kudhibiti na kuwapa elimu na huduma vijana ili mradi wafikie umri wa kupata kuanza familia wakiwa wapo tayari.
Naam. Tutarejea kwako Dokta. Na Ali, labda utusaidie kuelewa pia hapa. Yapo baadhi ya mataifa ambayo wazee kwa sasa wapo wengi ukilinganishwa na vijana na watoto katika mataifa hayo. Yapo mataifa ambayo upande wa vijana wenyewe ndio idadi kubwa kuliko wazee na wategemezi ambao ni watoto. Na wapo mataifa ambayo watoto wanakuwa wengi kuliko vijana ambao wako. Kuna uwiano wowote ambao katika hali ambayo ipo kwa sasa inaweza ikaathiri hapo baadaye?
Hilda, ni kwa nafasi kubwa sana, nategemea aina ya population ambayo mko nayo. Unajua kinachofanyika ni kucontrol hiyo idadi ya watu, kuweza kuidhibiti, kwa sababu tunafahamu ukiwa na idadi kubwa ya watu unaweza kusababisha pia hata uharibifu wa mazingira, lakini pia uhalifu unaweza kuwa ni mkubwa sana pia, kwa sababu kuna unemployment inakuja humu ndani kutokana na kundi kubwa la watu ambao hawana shughuli za kufanya. Kwa hiyo ile idadi ya watu ambayo mko nayo itakwenda kuleta fasiri kubwa sana wapi mnaelekea. Mfano, sera ya One Child Policy mwaka 1979 ikakwenda kutamatika mwaka 2015, ile ya China iliwaletea athari sana.
China.
Ilifika wakati wakajikuta na kundi kubwa la wazee. Sasa kiuchumi ile halizalishi. Changamoto hiyo hiyo wanaipitia Japan sasa hivi. Japan wanapitia changamoto kuwa na wazee wengi. Unaona kabisa wanapitia changamoto wakati mwingine. Nakumbuka ukiwa una wazee wengi, ina maana wakati huo utahitaji kuwekeza kwenye sekta ya afya, lakini pia kwenye nyakati ambazo gharama za uzalishaji zitakuwa kubwa sana, kwa sababu kuna labor shortage, hauna Vijana wa kuzalisha viwandani na kwenye biashara mbalimbali. Kama kuna labor shortage, nini kinakwenda kutokea? Gharama za uzalishaji zikiongezeka kwa wale wafanyabiashara, na wao watakachokifanya ndio bei za bidhaa pia zitakwenda kupanda. Lakini soko lenu litavutia, mtakuwa mna idadi ndogo ya watu. Hata mwekezaji akija zamizo kwenda kuwekeza pale, watu ni wachache, soko halipo kwa ukubwa. Kwa hiyo sera mnazoziweka, idadi ya watu wa aina fulani mliokuwa nao itakwenda kuleta tafsiri huko mnakoenda.
Upo mtazamo kwamba inaweza ikawa fursa kwa mataifa mengine labda kwenda kwa ajili ya nafasi hizo.
Sasa changamoto inayokuja ni moja, inategemea pia na sera zenu za mambo ya nje jinsi ambavyo zilivyo. Wengine wahamiaji wamekuwa hawahitaji wahamiaji, lakini pia sera zenu pia hao mnaowaleta wanakwenda kubadilisha pia vipi social economic development, lakini pia inahusisha hata tamaduni zenu pia hao mnaowaalika kuja huko. Zipo nchi zililegeza sera za kuruhusu wahamiaji katika nyakati ambazo waliona population pia imekuwa ikipungua sana, ili walau waongeze wafanyakazi wao wengi zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa na sera aina hii. Mfano ukiwa na watoto wengi wa nyakati fulani, unaweza ukavumilia kwenye kipindi fulani, ukapitia changamoto za uzalishaji ukijua kabisa mbele huko wakikua hawa wanaweza kukupatia tija. Hiyo ni aina population yenye faida sana. Lakini ukiwa na population ambayo sasa hawa watoto lakini yenyewe inategemea ni watoto wa umri gani. Ukiwa na population ni vijana wengi, na maana wewe unakwenda kuzalisha zaidi. Ukiwa na wazee zaidi, hiyo ni hasara, haipingiki kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kumbuka
Na hawa wazee wengi kuna wakati utafika watakuwa, hawa vijana wengi kuna wakati utafika watakuwa wazee wengi.
kabisa, kwa sababu kumbuka, ukiwa na wazee wengi hawana incentive to save. Wao anawekeza kwa sababu gani au anaweka akiba kwa sababu gani? Hiyo incentive ya kuweka akiba. Lakini ukiwa na vijana anaweza akawa na incentive ya kuweka akiba kwa sababu anajua kabisa kuna mahitaji mengi ambayo anakwenda kuyahitaji huko siku ambazo zinafuata, japo uhai wa mtu anayeuamua ni Mungu mwenyewe. Lakini tunachozungumza hapa ni ile dhana nzima ya ule aina ya idadi ya watu ambao wanaweza kuwa nao na uwekezaji ambao wanaweza wakaufanya.
Rehema, familia inawezaje sasa kuamua katika namba ya watu ama idadi ya watu katika familia husika? Kama familia yetu kuwa na watu 6, 12 au watu wawili, na inaweza ikaleta mchango gani pia katika maendeleo?
Familia inawezaje kwamba kwa sababu tunaamini familia anayeanzisha familia ni baba na mama, kwamba wazazi wale ndio wanaweza kujua kwamba kulingana na labda na kipato ambacho tuko nacho tunaweza tukazaa labda watoto wawili au watatu kwa sababu ya 1 2 3. Labda baada ya pale wakizaa watoto watatu, na maana wanajua kabisa watamudu kwamba huyu mtoto wangu ataenda kusoma shule ya labda private ama government kulingana na pesa tulionayo, kwa sababu na kama alivyokuwa anasema dokta pale kuhusiana kwamba kutoa elimu kwamba pia yule mwanamke, kwa sababu yeye yani kwamba population inahesabiwa kutoka kwa mwanamke sio mwanaume. Kwa hiyo kwamba wewe ni kuweza kujua kwamba kulingana na labda kipato hichi nahitaji kuzaa watoto hawa ambao tutaweza kuwahudumia. Kwa hiyo kwamba kuanzia pale kwamba wewe unaweza kuzaa watoto wawili kwa sababu unaweza kuwahudumia, ina maana itasaidia kwamba una uhakika kwamba mtoto wangu atasoma labda mpaka chuo, kwa sababu misingi tayari umeshaiweka toka mwanzo kwamba huyu mtoto nitamsomesha ndo naweza. Lakini ukisema tu nitazaa, utazaa watoto 6, lakini kipato chako wewe ni cha kuhudumia watoto watatu, ina maana kuna sehemu wale watoto kuna mahitaji watakosa.
Lakini ipo mitazamo tofauti katika jamii kuhusiana na hilo, unaonaje?
Ndio mitazamo kweli ipo, na kwamba tukiangalia hata jamii za zamani walikuwa wanasema kuna yule msemo wanasema kwamba tajiri na mali zake, maskini na watoto wake, kwamba ilikuwa inaonekana kwamba asilimia kubwa ya familia maskini ndo zinakuwa kwamba hazina maendeleo, na maskini walikuwa na imani kwamba kila mtoto ana riziki yake, kwamba na watoto 6 riziki ikipatikana hii inagawanywa, kwamba mimi ninapopata riziki ina maana imetoka kwa wale wote. Kwa hiyo hizo zote ni imani ambazo zimeweza kuwajenga. Lakini hata kama kwamba wale watoto inakuwa kwako ni ngumu kuwahudumia, je, umeweka mipango gani ambayo inaweza ikawasaidia hao watoto kuweza kutoka? Kwa sababu kwa unaweza ukawa na watoto 6 umeshindwa kuwahudumia. What if wale watoto wakawa baba majambazi au wakawa wakafanya matukio ambayo ya uhalifu katika jamii? Na maana wewe kama mzazi unakuwa haujafaidika vile ulivyokuwa umetarajia, bali umepata hasara. Lakini kwamba ukipata watoto 6 labda ukajitahidi hata kama kusoma au ukajitahidi kuwajenga katika labda maadili mazuri ambayo yakawasaidia au kufanya kazi na kukukumbuka wewe kama mzazi, ina maana unakuwa tayari umefanya nini? Umefaidika. Kwa hiyo ndio maana hakuna mtazamo ama majibu ya moja kwa moja kwamba ukiwa na watoto wengi ni faida au ni hasara. Itategemea pia na misingi ambayo umeiweka, misingi endelevu ambayo Inaweza kuwajenga wale watoto hata kwa maisha ya baadaye.
Mkimo, ongezeko la watu haliwezi kukwepwa kwenye mpango ama dira ya maendeleo ya taifa lolote, na hasa Tanzania sasa hivi tunazungumza dira ya mwaka 2050. Ni namna gani hali hii inaweza kahusishwa kuelekea kwenye dira hiyo na mpango wa maendeleo wa nchi?
Richard, kwanza hatuna budi kuangalia namna gani elimu inaweza ikatolewa, kwa sababu unajua leo hii ukifanya tafiti ya fertility rate, kujua dokta amezungumza kitu kizuri pale, kuna ile tunaita fertility rate ambayo yenyewe ni 4.8, yani kwa maana kwamba ndio idadi ya watoto ambao mwanamke mmoja anaweza akawazaa. Sasa ukifanya tafiti ya fertility rate kuna vitu utaviona, na ndio hapo hapo ambako wewe unaweza ukaenda ukaanzia. Cha kwanza utaona socio-economic status, masuala ya kifedha na ile status iliyo kwenye jamii ya akina mama, unaona inatofautiana na idadi ya watoto ambao wamekuwa wakiwazaa. Utakutana na elimu, utaona kwenye elimu wale ambao wana elimu kubwa sana, unaona fertility rate yao inakuwa ni ndogo ukilinganisha na ambao elimu yao si kubwa kiasi hicho. Lakini pia utakwenda kuangalia walio vijijini na mijini. Vijijini huko fertility rate inakuwa ni kubwa ukilinganisha na hao walio mjini. Sasa ukianzia hapo, ina maana unaenda unayagusa haya maeneo, unapeleka elimu huko kwamba hiki ndicho ambacho kinapaswa kufanyika, kwamba tuishie kwenye idadi hii ili iweze kuendana na ukuaji wa uchumi wetu, uendane na maendeleo. Lakini pia ina maana kama unatoa elimu wakati huo huo pia huwezi nayo pia kuzuia kile ambacho kinachokwenda kutokea, huwezi kuacha kujiandaa. Kwanza tuwe na matumizi sahihi ya rasilimali zetu, mfano uendelezwaji wa miji. Ili ni eneo muhimu sana, ili tuepushe pia ile rural urban migration, kwa sababu kuna watu wanatoka vijijini wanakwenda mijini, na ukiangalia mijini kuna population kubwa sana. Ndio maana leo hii unakutana na traffic jams zimekuwa kubwa sana, ni kwa sababu ya msongamano wa watu wengi kuwa mijini. Kwa hiyo tuendeleze pia miji ili iwe rahisi uchumi kukua kwenye maeneo mengi. Uchumi ukiwa localized kwenye eneo fulani, hilo eneo lazima utakuta kuna idadi kubwa ya watu, kwa sababu idadi ya watu pia inategemea na eneo. Yapo maeneo yana idadi kubwa sana ya watu kwa sababu ya watu kukimbilia tunasema zile shughuli za kiuchumi zenye tija zaidi kwao. Kwa hiyo wakati ambako tunaangalia haya, tuendeleze miji, tuikuze zaidi, lakini pia tuwekeze kwenye sekta mbalimbali. Eneo la kupongeza ni kwenye infant mortality. Unajua mkiwa mnaongezeka, picha tu ni kwamba nyinyi mmepunguza vifo vya watoto. Yaani hiyo iko wazi, na maana mmewekeza vizuri kwenye sekta ya afya. Lakini sasa je, uzalishaji unakwenda kuwa vipi?
Asante.
Kwa hiyo gusa hayo maeneo matatu kwenye fertility rate hapo wakati wa tafiti zake, nenda ukatoa elimu maeneo hayo, unaweza kunufaika na hili.
Asante Ali. Dr. Mbwilo, kwako unadhani ni hatua gani ambayo taifa inaweza kuchukua hasa katika kusaidia ama kuwawezesha vijana kupanga familia kwa maarifa sahihi pamoja na kile ambacho mnashauri?
Okay. Kwa maana ya kwamba hatua ambayo serikali inabidi ichukue ni kuwezesha wadau, sekta binafsi na watu wote ambao wanafanya afua mbalimbali za kutoa huduma pamoja na elimu kuhusu mambo ya afya ya uzazi, hasa wale wanaowafikia vijana. Lakini pia kuboresha mitaala yetu ya elimu, kwa maana ya kwamba elimu ya ujinsia, afya na uzazi iingie kwenye mitaala rasmi ya mashuleni. Lakini vile vile kwamba serikali pia inabidi iwezeshe upatikanaji wa huduma na viwezeshi vya uzazi wa mpango, kwa maana ya kwamba leo hii tunatamani kama sekta ya Wizara ya Afya katika bajeti yake itenge bajeti maalum, kwa maana ya kwamba ya ununuzi wa bidhaa za uzazi wa mpango, kwa sababu leo hii tunapoongelea uzazi wa mpango kama afua muhimu zaidi ya kudhibiti rapid population growth, ni kana kwamba kuna uhaba wa baadhi ya njia za uzazi wa mpango ambazo zinaripotiwa hapa nchini kwetu, lakini tuna imani serikali inalifanyia kazi na tutafika sehemu salama. Kwa hiyo ili tusiwe tunapata burden ya upungufu wa hizi njia za uzazi wa mpango baadhi, tuombe serikali katika upangaji wa bajeti yake ya Wizara ya Afya iweze kupanga fungu maalum la ununuzi wa njia mbalimbali za uzazi wa mpango. Lakini muhimu zaidi ni kwamba utoaji wa elimu uwe ni endelevu, kana kwamba uwe endelevu kwa vijana ambao wanakuwa kwa maana ya kwamba hawa young adolescent. Mfano, leo hii tukizungumza mikoa inayoongoza kwa mimba za utotoni, tunazungumza mikoa ya Songwe, Katavi pamoja na Ruvuma.
Lakini watoto wanaopata mimba za utotoni wengi ni wametoka kwenye kaya maskini. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa interregional cycle, kwa maana kwamba mtoto aliyezaliwa na mama aliyepata mimba za utotoni na yeye pia anatarajiwa pia pengine yupo kwenye hatari zaidi ya kupata mimba ya utotoni baadaye. Kwa kuna naam.
Naam, shukran sana.
Wa watoto waliozaliwa katika mimba za utotoni nao pia kuingia katika mfumo ule ule.
Asante sana. Tunakushukuru sana. Muda wetu umetuishia, Dr. Francis Mbwilo, lakini hilo limeeleweka. Asante kwa nafasi yako. Ni Daktari Chama cha Uzazi na Malezi Bora Tanzania, tukizungumza naye kutoka Dodoma. Shukran sana. Ally Mkimo, mchambuzi wa siasa, pamoja na Rehema Awadhi, mtaalam wa sosholojia. Tunakamilisha hivyo.